Leo nataka tuongelee kuhusu uwekezaji. Nini maana ya uwekezaji? Uwekezaji ni namna ambayo unaacha hela yako inakufanyia kazi bila uwepo wako na inaongezeka with time. Kuna namna nyingi za uwekezaji. Unaweza ukawekeza katika hisa au shares, unaweza tukawekeza katika bonds au hati fungani, naweza nikawekeza katika fund management, lakini pia naweza tukawekeza katika real estate. Lakini leo nitaongelea tu kuhusu hisa na bonds. Hisa ni nini? Hisa ni unanunua sehemu ya umiliki katika kampuni. Unapokuwa umenunua sehemu ya umiliki katika kampuni, unakuwa unaitwa shareholder. Kama shareholder utapata sehemu ya faida ile kampuni iliyotengeneza kwa mwaka, ambapo inaitwa gawio. Kwa labda tuseme kampuni X imetoa gawio la shilingi 20 na wewe una hisa 1,000, ina maana kwa mwaka utakuwa umepata 20,000. Kwa hiyo kama utakuwa umeweka mtaji mkubwa zaidi, ina maana utapata zaidi. Na pia unaweza ukapata faida nyingine kama mwekezaji, kama mwanahisa, kwa kuongezeka thamani kwa zile hisa zako. Wakati unanunua share X ilikuwa inauzwa shilingi 100 sokoni. Sasa hivi share X inaweza ikawa inauzwa 500. Hisa huwa zinapanda hata mara 10 ya bei ambayo ulinunulia. Njia nyingine ya kuwekeza ni katika bonds. Nafikiri wengi mmesikia sana kuhusu bonds. Bonds au hati fungani ni nini? Bonds au hati fungani ni unakuwa umeikopesha kampuni, aidha ni ya serikali au ni ya mtu binafsi. Ikiwa binafsi inaitwa corporate bond, ikiwa ni serikali inaitwa treasury bonds. Kwa nini uwekeze katika hati fungani? Unawekeza katika hati fungani ukitegemea kwamba ile hela yako itakuzalishia faida kutokana na makubaliano ambayo mmekubaliana, kwamba unaweka hela yako kwa muda fulani, inaitwa maturity time. Labda baada ya miaka 5 utarudishiwa hela yako yote. Na wakati unasubiri kurudishiwa hela yako, unakuwa unapata riba labda kila miezi 6 kutokana na makubaliano ya hiyo hati fungani. Mfano, umewekeza bond au hati fungani ya miaka 2, ambapo utakuwa unategemea kutokana na makubaliano, labda hiyo bond au hati fungani inalipa kila baada ya miezi 6. Kwa mfano, hiyo bond labda inalipa asilimia 10 kwa mwaka. Kwa hiyo na wewe ukaweka milioni 10, ukategemea kwamba kwa mwaka utapata milioni 1 ambao watakulipa 500,000 miezi 6 na 500,000 miezi 6 nyingine. Unaweza ukajiuliza unaanzaje kuwekeza? Ili uweze kuwekeza hisa na hizo hati fungani, unazinunua kwa madalali waliosajiliwa katika soko la hisa. Kama sisi iTrust Finance ni mojawapo ya madalali tuliosajiliwa katika soko la hisa. Kwa mwongozo zaidi, karibuni sana iTrust Finance. Tunapatikana 429 Mahando Street, Masaki. Karibu.